Je, hii ni hujuma?
Je,
Hii ni hujuma?
Wajibu sasa ama
Ili uwe kocha bora ni lazima ushindane na makocha bora. Ili uwe mwalimu mzuri ni lazima uhakikishe walimu wazuri unashindana nao. Mimi ni muumini wa mpira wa miguu, lakini niseme kocha wetu kwenye mechi zote ngumu hajatupa kitu ambacho tunakihitaji.
Huyu Pedro,
Mimi binafsi, na huu ubaki kuwa ni mtazamo wangu, huu ubaki kuwa ni msimamo wangu. Mechi zote ngumu ambazo tumecheza dhidi ya Simba, mtani wetu mkubwa wa jadi, kashinda afu akadhulumiwa. Unapenda maoni kwanza, unapenda mitazamo, na ndio maana mimi namuombea Mwalimu Pedro isitokee mechi yoyote akapata sare, atakuja kuona hali halisi ya mashabiki wa Yanga
hali itakuwa ngumu.
vibaya mno.
Dosa, kwa kumalizia, ukiutizama msimamo wa ligi kuu NBC, unaona lile linalosemwa kwamba Young Africans anaweza kuwa bingwa pasina shida kama baadhi ya viongozi wenu waliahidi mwanzoni mwa msimu?
Ili Yanga awe bingwa ni lazima ashinde mechi zote. Yes, we can, lakini lazima apambane. Mpinzani mkubwa wa Yanga ni Simba. Simba ile na Simba hii tofauti. Na mimi niwaambieni, nawapa siri, kama ikitokea Simba anakwenda kushinda dhidi ya TRA,
Dhidi ya Pamba Jiji,
kama ikitokea Simba anaenda kushinda dhidi ya Pamba Jiji kesho kutwa hiyo,
Simba bingwa. Au
Singano nataka kusemaje?
Nimesema akishinda mnyama anajiweka mahali pazuri ama
Simba bora acheze na Azam kuliko na Pamba.
Kwa maana Pamba anaweza kutoa upinzani kuliko Azam.
Yaani watu wa Yanga wasiweke mentality yao kwamba Azam atakwenda kumpa mechi ngumu Simba tarehe 5. Never. Azam atafungwa na kuchezewa atachezewa. Mechi ngumu ya Simba mbele yake iko dhidi ya Pamba. Kama akipata suluhu Simba dhidi ya Pamba, nitakwambia Simba achukue ubingwa tena.
Dosa, Pacome Peodoh Zouzoua, nyewe mlikuwa mnamuita Gravity Force, hivi sasa ni kama sio yule ambaye tulimzoea.
Hapo hapo kabla pia hujajibu niongezee
Mtu na mwalimu wake mnakutana.
Mnyama Simba anaanza Anicet Oura, Elie Mpanzu yupo benchi. Wapo wachezaji wengine wakina Nabi Kamara, ni wachezaji wazuri, lakini Young Africans wakianza first 11 benchi, msaada mkubwa anaweza akawa ni mchezaji mmoja ambaye akiingia anaweza akabadilisha mchezo, lakini Simba wanaonekana wale X factor wapo wengi sana kuliko Young Africans.
Clatous Chota Chama yuko ndani.
Nje yupo
Morris Abraham. Haya ndo mashaka ambayo mimi nakuwa nayo kwenye kifua. Mimi jana, niwe mkweli, wakati mechi inaendelea pale, kamera za Azam zilivuta wachezaji wa benchi wa Yanga, nilishika kichwa.
Ukawa unajiuliza
Kwa Ninju pale alikuwa Mwanengo, alikuwa Shehani na Pacome na Asili.
Yaani unakwenda kutafuta matokeo kwenye mechi ngumu, kwenye mechi bora, super sub unaenda kumuuliza Mwanengo, au unatarajia nani Shehan Rashid atakwenda
Kupa matokeo chanya.
serious? Kama viongozi wa Yanga wasipokuwa makini, anguko linakuja. Kaangalia vizuri eneo la midfield wa Yanga, Watu wanaolibeba kwa 100% ni Duke Abuya na Mudathiri haya basi. Lakini mimi nikikumbusha Ismail, moja ya mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kwenye ligi yetu, amecheza kwa muda mrefu kwenye ligi yetu ni Mudathiri haya basi. He is tired. Yaani kuna kipindi anacheza lakini kwenye moyo wake anamwambia mwalimu nitoe.
Choka sasa.
Serious. Kaangalia age yake.
Si ana 27.
Jezi ya namba hiyo umetaja.
Ndio anasema
hiyo jezi yake ya namba 27. Lakini nenda kamwangalia Duke Abuya. Msimu wangapi anacheza back to back?
Zaidi ya 4 mfululizo kutokea Singida.
Anacheza hapa Yanga tu. Tangu alivyokuja mpaka leo hajakosa nafasi. Kaangalia umri wake. Kwa ni lazima viongozi, moja ya eneo ambalo wanapaswa kujifikirisha akili zao kufanya tafiti ni eneo la katikati. Tusipokuwa makini, tusipojua nini tunahitaji, yule jamaa kashazinduka.
Huyo Simba
huyu jamaa wa upande wa pili kashazinduka. Na kazinduka vizuri. Sio kazinduka tu, kazinduka vizuri. Sasa hivi wenyewe ndio ule wimbo wao wanasema tutamfunga yoyote atakayekaa mbele, ndio kitu chake.
Kwa hiyo Pacome Zouzoua ni kweli hivi sasa msaada na timu umeshuka.
Sipendi kumzungumzia Pacome kwa sababu mchango wake na ujua aliofanya ndani ya klabu. Ila itoshe kusema Pacome pia anahitaji muda wa kupumzika.
Amechoka na yeye.
Anahitaji muda wa kupumzika. Amecheza sana, ametubeba sana na ametusaidia sana.
Kwa hivi sasa Young Africans hana kikosi kipana. Tunaweza tukasema Simba ana kikosi kipana kuliko Young Africans.
Singano, shida yako, maswali yako lazima ufanye comparison kati ya Yanga na Simba.
Tuangalie mnyama kikosi chake na Yanga. Ni kweli Simba hivi sasa ana kikosi kipana kuliko
Mnyama amefanya usajili bora kwenye dirisha dogo
kuliko Yanga.
Mnyama amefanya usajili bora kuliko dirisha dogo.
Kuliko
Hiyo kuliko mimi hapo ndio inaponichosha. Hiyo kuliko nimesema hivi, mnyama amefanya sajili bora kwenye dirisha dogo. Na ndio maana nikasema huyu jamaa upande wa pili amezinduka. Na hajazinduka tu na matongo, amezinduka akiwa peshana wa uso. Kwa hiyo ni lazima watu wajue kwamba nini anahitaji mnyama.
Unawaambia nini sasa kwa kumalizia wale wadau wa soka walikuwa wanasema Young Africans hii ni hivi, Mamadou Doumbia ni mchezaji wa aina hii. Baadhi ya wachezaji wa Yanga walitolewa sifa kede kede, watu wakasahau kwamba hii ni football na hapa ni Tanzania, na wanacheza na wachezaji wengine ambao wanataka kuonyesha ubora wao, kama ndugu yako rafiki yako kutokea Clown Sports Hans Raphael.
Jana nimemsikiza mchambuzi mmoja kutoka EFM, chuma cha Mjerumani.
Amesemaje?
Amesema aje kushuhudia seti ya waamuzi mbovu kwenye ligi kama ile ya jana.
Analia na waamuzi.
Kimoyo moyo nikasema hivi Ambokile ile seti ya waamuzi waliochezesha Yanga na Simba kule Zanzibar hajaiona. Na kama kaiona mbona hajaongea kitu? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, wachambuzi wengi hivi sasa wanafanya kazi kwa matakwa ya vilabu. Wachambuzi wengi hivi sasa wanafanya kazi kwa matakwa ya vilabu, hawafanyi kazi kwa tathmini au kwa taaluma yao waliokuwa nayo. Na ndio maana leo unamkuta mchezaji anatakiwa na timu fulani, lakini mchambuzi fulani anakuambia hili ni balaa jipya mjini mtakoma. Alafu mchezaji huyo huyo hata mechi mbili hajacheza kaonekana hafai, mchambuzi amzungumzia amekaa kimya. Kwa hiyo haya mambo ya wachambuzi ni mambo ambayo tunaweza tukayazungumza yasilete mantiki kwenye tathmini yetu, lakini mimi ninachoamini usajili wetu safari hii inawezekana ndio sababu ya sisi tunacheza mechi dakika 180 na kupiga target.
Saore, tukuache ukapumzike sasa.
Asante sana na niwashukuru sana.